Imamu al-Adil huyu hatopata shida wala tabu wala dhiki siku ya Kiyama. Watu wakitoka mbio, watu wakitafutana kushtakiana wenyewe kwa wenyewe, waliodhulumiana, Imamu al-Adil atakuwa hana habari, hajui kamwe kuna watu wanaenda mbio. Imamu al-Adil, kiongozi mwadilifu. Usije ukasikia imamu ukafikia ni imamu wa msikiti tu. Imamu al-Adil, kiongozi ambaye kwamba amechaguliwa na watu, akawa na sifa ya udala, akawa na sifa ya uadilifu, huyu atakuwa katika kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Umar bin Abdul Aziz, ambaye huyu alikuwa kiongozi baada ya kumalizika ukhalifa. Inasemekana katika uongozi wake ilifika wakati hakuna watu wanaopewa zaka. Umar ibn Abdul Aziz ilifika wakati zama zake, wakati yeye ndio kiongozi, hakuna watu wanaopewa zaka, watu wote matajiri. Zaka zimekusanywa hazijulikaniwi zipelekwe wapi. Aliulizwa ni nini maana ya Imamu al-Adil. Huyu bwana anasema Imamu al-Adil kal ummi, ni kama mama. Kiongozi mwadilifu ni kama mama ambaye kwamba mwenye rafa na mahaba na shafaka kwa mtoto wake, ana mahaba na mapenzi na kite na huruma kwa mwanawe. Yule mwana atakapokesha usiku, mama hatolala, dhiki ataipata yeye, anashindwa, kwa nini mwanangu analia, anaumwa na nini? Na yule mama atakesha kwa sababu mwanawe anaumia. Lau yule mwana atakuwa na afya, ana raha, hana dhiki sehemu yoyote, kadhalika yule mama atakuwa namna ile ile, ana raha na ametulia. Umar ibn Abdul Aziz akasema kiongozi yoyote atakaa nawe hivyo. Watu unaoongoza wakiwa wana shida sehemu yoyote, huwezi kuwa na raha. Watu unaoongoza ikiwa watakuwa na matatizo, huwezi kukaa na raha. Ni lazima na wewe ukae na dhiki, kwa nini naongoza wanataabika? Na lao kuna raha pia nao utakuwa na raha. Hii ndio sifa ya kwanza ya Imamu al-Adil. Ikiwa kwa hivyo, zawadi yako siku ya Kiyama utakuwa katika kivuli cha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, utazungumza vipi uadilifu? Tumweke mbali Sayyidina Umar bin al-Khattab. Huyu bwana alipochaguliwa kuwa khalifa wa pili Madina, kwa wale waliojaliwa kufika Madina, mnaelewa Madina ni mji mkubwa. Huwezi kusema Madina ni kama kijiji, kama Kibokoni. La, Madina ni mji mkubwa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipochaguliwa kuwa khalifa, shekhe yuko kwenye viatu vya mtume huyu, akakosa usingizi tangu akalie kiti kile, akawa anaizunguka Madina, anatizama mwenye shida, anatizama mgonjwa, anatizama kila mwenye dharura yake, ili amtimizie ama amsaidie, kwa sababu asije akafufuliwa katika watu ambao kwamba walikuwa ni viongozi alafu ni khainun, amekhini katika uongozi wake. Je, kiongozi ambaye kwamba uko katika al-Imamu al-Adil, uwe kiongozi wa nyumbani kwa watoto wako, uwe kiongozi kazini, uwe kiongozi msikitini, uwe kiongozi kwenye serikali, uwe kiongozi sehemu yoyote, je, unaingia katika watu ambao kwamba Mtume amewazungumzia al-Imamu al-Adil? Nikiwa unaingia, alhamdulillah, wewe una zawadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kukaa katika kivuli siku ya Kiyama.